Kulizuka mjadala kuhusiana na kiwango cha Sawadogo, mchezaji wa Simba aliyesajiliwa katika dirisha dogo la usajili, watu wakisema kiwango chake sio cha kucheza Simba. Hatimaye wakasema kwamba ili Sawadogo aweze kuvunja mkataba ndani ya klabu ya Simba, lazima Simba imlipe Sawadogo milioni 700, na Sawadogo amegoma kabisa kuondoka katika klabu ya Simba. Hiyo yote ilikuwa inasemekana, lakini leo hii Simba wamethibitisha thank you ya Sawadogo. Wamesema uongozi wa klabu umefikia makubaliano ya pande mbili kuachana na kiungo mkabaji Ismaili Sawadogo. Hii ni taarifa ya Simba wakithibitisha kwamba wameachana rasmi na mchezaji Sawadogo ambaye walimsajili katika dirisha dogo la usajili, mchezaji ambaye pia anasema kwamba yeye binafsi hakupata nafasi ya kuonesha kiwango chake, lakini watu wengi walivyomuona katika mechi kadhaa wamesema kiwango chake sio cha kucheza Simba. Wamekuja Baleke pamoja na yeye, lakini Baleke ameperform vizuri, lakini alitangulia pia mchezaji Saido Ntibazonkiza ameperform vizuri, lakini isivyo bahati Sawadogo watu wengi walikuwa wanamtolea macho, lakini leo hii Simba wamethibitisha thank you, thank you ya Sawadogo na ni rasmi. Simba imeshafunga ukurasa wa Simba na Sawadogo, yani ni rasmi, ndoa ya Simba na Sawadogo imevunjika hii leo mara baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Ilikuwa inasemekana kwamba Sawadogo alikuwa amegoma mpaka alipo milioni 700. Haijulikani Simba wamemlipa Sawadogo milioni 700 ili waweze kuvunja mkataba au imekuwaje, lakini na ni rasmi Simba wamethibitisha thank you ya Sawadogo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.